Ni siku nyingine tena tunaendelea na uchambuzi wa vita ya Israel na Irani. Sasa mifumo ya ulinzi wa anga ya Irani ilikuwa ikifanya kazi. Walikuwa wamebaki na wajibu mmoja tu, kujibu mashambulizi dhidi ya jeshi la Israel. Irani katika mashambulizi yake ilikuwa na malengo makuu mawili. Ya kwanza ilikuwa malengo ya kijeshi ambayo yalihusisha kushambulia kambi za kijeshi za Israel ikiwemo pamoja na zile military installations ama sehemu ambazo ni military sites. Lakini pia namba mbili ilikuwa inahusisha malengo ya kimkakati ya kiraia ikiwemo pamoja na kushambulia maeneo ya bandari, kuzalisha umeme, kusupply maji. Kama kiashiria cha kuwa vita imeanza rasmi, Irani ilirusha makombora takriban 100 ya aina tofauti.
Iran launches its promised revenge. Israel struck by waves of attacks.
Haikuishia hapo, ilirusha pia drones takriban 200. Katika hii siku ya kwanza, makombora yaliyorushwa na Irani yalikuwa yamelenga maeneo ya kimkakati ya jeshi la Israeli, ikiwemo jeshi la wanaanga la Nevatim lilikuwa targeted, na pale ndipo ambapo vifaa muhimu vya kijeshi ikiwemo ndege aina ya F-35 zinapotunzwa. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Israeli ilidungua baadhi ya makombora, lakini mengi yaliweza kupenya na kuweza kusababisha madhara katika ardhi ya Israeli. Kituo cha utafiti cha jeshi la Israeli kiliweza kushambuliwa. Hospitali ya jeshi la Israeli.
Iran launched a fresh wave of missile strikes on Israel overnight, including a direct hit on the largest hospital in southern Israel.
Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Israeli, Israeli inapata mashambulizi makali toka kuundwa kwake mwaka 1948. Hamna mtu aliyotarajia kuwa Irani ingeweza kuwa imeadvance katika kiwango cha makombora imara ambayo yangeweza kupenyeza katika mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel katika kiwango kile ambacho dunia nzima iliweza kushuhudia. Siku ya pili, Irani ilirusha makombora takribani 50 ikilenga maeneo ya kijeshi. Iliweza kushambulia pia ofisi mbalimbali muhimu na nyeti ikiwemo makao makuu ya jeshi la Israeli.
How, I know they don't want you to show it, but how badly was their version of the Pentagon, Israel's version of the Pentagon, hit?
Lakini pia makao makuu ya ujasusi ama wapelelezi wale wa Mossad. Siku ya tatu ilirusha makombora takriban 35 ikilenga rada za kijeshi, maeneo ya uzalishaji wa silaha na miji mikubwa. Lakini pia bandari ziliweza kushambuliwa. Vituo vya kuzalisha umeme viliweza kushambuliwa kule Haifa. Inakadiriwa Irani ilirusha makombora takriban 550 kwa siku zote. Baada ya kushambuliwa sana, Israel ilichukua hatua ya kukataza vyombo vya habari vya kimataifa kuripoti habari zote zinazohusiana na mashambulizi ya Irani katika taifa la Israel.
The circular published by Brigadier General Kobi Mandelblit prohibits journalists and editors from filming or broadcasting at impact sites, especially near military areas, and from using drones and wide-angle shots. They're also banned from revealing exact attack locations.
Hakuna mtu aliyejua kuwa Marekani ingeweza kuingia katika vita hii, lakini ghafla Marekani iliingia na kuweza kushambulia maeneo ya kimkakati ya taifa la Irani, ambayo ilishambulia eneo la vinu vya nyuklia vilivyokuwa underground.
A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan.
Mashambulizi haya ya Marekani yalitumia ndege aina ya B2 bombers ambazo waga zinajulikana kama ghost airplanes kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuweza kujificha kwenye rada.
The B-2 strike package flew 18 hours to their targets.
Donald Trump, rais wa Marekani, baada ya kumaliza operesheni hiyo, aliujulisha umma wa dunia kuwa operesheni imekamilika na imefanikiwa.
Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Lakini je, alifanikiwa kweli kuharibu uwezo wa nyuklia wa taifa la Iran? Siku kabla kuna picha za satellite ambazo zimesambaa sana mitandaoni zikionyesha Irani ikitoa vitu vyake muhimu katika vinu vya nyuklia ambavyo ndio vilishambuliwa na taifa la Marekani. Irani baada ya kushambuliwa na Marekani na yenyewe haikutaka kubaki kinyonge, ilishambulia kambi ya Marekani iliyopo Katari. Kambi hiyo ndiyo kambi kubwa ya jeshi la Marekani Mashariki ya Kati nzima. Irani ilirusha makombora 14 ambayo ilikuwa ni idadi sawa na yale makombora ambayo Marekani ilirusha katika taifa la Irani. Baada ya shambulizi hilo la Irani, Marekani ilisema kuwa haikuwa na madhara yoyote, lakini baada ya miezi mingi kupita, kuna ripoti iliyothibitisha kuwa kambi ya kijeshi ya Katari ilikuwa imeathirika katika eneo lake muhimu la kimkakati la taarifa za satellite za kijeshi. Kwa hiyo kambi ya jeshi la Katari pia iliathirika kwa namna fulani, Lakini ilikuwa ni kombora moja tu ambalo lilipenya na kusababisha madhara. Baada ya Irani kujibu mashambulizi kwa kushambulia kambi ya kijeshi kule Qatar, ilikuwa sasa ni wakati wa kufanya mazungumzo ya kuweza kusitisha vita hii. Mazungumzo yalifanyika na kuweza kukubalika kwa pande zote mbili kukubali kuwa sasa ni wakati wa kusitisha vita. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula nikikuchambulia kwa ukaribu sana kuhusiana na vita hii ya siku 12 baina ya taifa la Iran na Israeli.